Mambo?
Poa.
Unaitwa nani mrembo?
Mimi naitwa Lydia.
Unaitwa Anisia?
Lydia.
Lydia.
Eh, ndio.
Lydia kutoka wapi?
Sahii niko Kericho.
Uko Kericho.
Ndio.
Hebu ongeza sauti, sikusikii.
Ndio.
Aya, hebu niambie hisi ya kusahau yako ni gani?
Mimi nimemaliza form 4 this year.
Yes.
Na kuna day ingine hapo saa mvua ilinyesha.
Eh.
Class teacher wetu tulikuwa tunamuita Sude.
Ehe.
Sasa vile class wetu tulikuwa tunamuita Sude, sasa hiyo day akikuja, yani ni kama haonekani, ni kama ghost.
Ati vipi?
Yaani akikuja akipita hapo kwa hiyo class yetu ni kama kwa ni anaonekana. Sasa anapita kama ghost.
Wanapita kama ghost.
Eh, anapita kama ghost.
Kiaje?
Sasa akikuja sasa tumuoni, hatumuoni. Sisi tunasikia tu ameingia tu class na tumuoni.
Alafu?
Sasa hiyo day tukamwekea mtego. Unaona hapo kwa hiyo class yetu ni refu.
Ehe.
Sasa hapo nyuma tukamwekea hapo nyuma sasa tukamwekea nini kiti.
Ndio. Ehe.
Tunajua hizi vitu za high school.
Eh.
Na vile yeye ni mfupi.
Ehe.
Sasa hiyo day sasa akikuja kuchungulia sasa akaona acha akanyage kwa hiyo kiti.
Eh. Akakanyaga kwa hiyo kiti.
Sasa vile sasa nikanyaga hiyo kiti, yule mwalimu nakwambia alianguka.
Eh. Ehe.
Mguu hiyo mguu moja ya left ikakanyaga nini kona.
Guy.
Sasa ingine sasa ikabaki chini. Sasa watoto ndio sasa akapiga kelele, watoto wakaanza kucheka. The moment watoto wanacheka ndio watchman akakuja kumsaidia.
Eh.
Sasa
Ehe.
sasa kesi yake akakuja sasa class anauliza nani aliweka kitu huko nyuma? Kila mtu akashout Lydia, kila mtu akashout Lydia.
Ehe.
Ati mimi nikaitwa ofisini.
Ehe.
Ndio akaniambia aje eti leo I'm giving you 10. Vile anapendanga I'm giving you 10.
Hiyo inamaanisha nini?
Akikwambia I'm giving you 10 anakupea 10, anakuchapa viboko 10.
Okay.
Hata mimi ndio mimi nikamwambia teacher, mimi huwezi nichapa.
Ehe.
Akaniambia eti mimi ni kichwa ngumu, akaniambia aje eti nichukue jembe niende nilime. Nikamwambia siwezi lima juu niko na condition hadi principal anajua.
So ukakataa kulima na ukakataa kuchapwa.
Nikakataa kulima, nikakataa kuchapa juu nilimwambia niko na conditions hadi principal anajua.
Ehe.
Kila sasa ndio akapigia babangu akuja nichukue nibebe box.
Ehe.
Nikuwe expelled from shule juu mimi ni kichwa ngumu.
Okay.
Huyo mwalimu sasa vile saa ameambia babangu, ndio babangu akakuja shule.
Ndio.
Si sasa mwalimu yeye alikuwa anajua babangu anakuja shule, amika anaweza nichapa hadi nibebe box.
Mm. Mm.
Sasa huyo mwalimu babangu alimshika akakimbia hadi kwa nini ya principal, kwa ofisi ya principal.
Ehe.
He. Ilibaki history pale nilisoma. Sasa from that day hiyo kitu siwezi sahau, kuita mzazi shule, mzazi anaweza ua mwalimu.
Eh. Ati mzazi anataka kuua mwalimu.
Eh, hicho nilikuwa nataka kumua juu mbona kwani huyo mwalimu ni principal ananipea expel nitoke shule. Ananipea punishment.
O, mzazi alijam juu mwalimu alikupea punishment na akataka kukuexpel na yeye si principal.
Eh, walikimbizana, huyo mwalimu akakimbia hadi kwa nyumba ya principal.
Mzazi wako ametrain taekwondo ama karate?
Eh?
Mzazi wako ametrain karate ama taekwondo?
Ni polisi wa AP.
O, ni polisi.
Ndio.
So akafukuza mwalimu kwa shule.
Ah, si sasa ndio alikuja kusikia nini mbaya. Sasa mwalimu kumwelezea.
Eh.
Huyu mwalimu sasa vile alimwelezea ni kama hiyo kitu haikuingia kwa akili yake. Ndio akashika mwalimu, mwalimu alikimbia, walikimbizana na mwalimu hadi mwalimu akaingia kwa nyumba ya principal.
Alafu mzae akafanya aje? Alirudi nyumbani ama alingoja mwalimu hapo nje ya nyumba principal?
Basi sasa principal aliongea na mzazi.
Oh.
Nikaambiwa nikae shule sasa. Huyo mwalimu kwa zile siku mimi akikuja class, na ni class teacher wetu.
Akaanza kukuheshimu.
Akaanza kuniheshimu, hata akikuja class anikoli. Akikuja class anakuja, "Where is Lydia? Where is Lydia?" Ako tu, "Where is Lydia?"
Lakini Lydia, wacha nikuulize tu swali.
Hi. Eh? Eh?
We unajua kenye we ndio uliweka hiyo kiti ama hukuweka? Saa hii asikii.
Ah, si mimi ndio niliweka kiti, lakini kiti mimi ndio niliweka.
Ati?
Mimi ndio niliweka kiti.
Sasa unaona ulikuwa unapanishiwa kwa makosa yenye umefanya, ilikuwa ni ukweli, mwalimu alikuwa right.
Sasa tulielewana na hao wanafunzi. Tulielewana na huo mwanafunzi juu sisi form four lazima tulikuwa tunalala.
Eh. Okay.
Sasa lazima tulikuwa tunalala juu tumechoka, already tumechoka shule. Sasa sisi tunalala. Sasa one day sasa akaambiwa vile hiyo kitu nilifanya nikatolewa prefect, makosa ndogo ndogo shule.
Si makosa kidogo kidogo, hiyo ni makosa kubwa. Angalia huyu.
Si kuna makosa ingine nimekuwa nikifanya, so nikatolewa nini prefect.
Sasa nikuulize.
Eh?
Ulimaliza?
Nilimaliza
20 ngapi?
This year 2025.
Ulimaliza this year?
Eh, niweza this year.
Results zilitoka?
Ah, bado result haijatoka.
O, bado haijatoka?
Haijatoka.
Na unadhani umepita?
Ah, kwa capability yangu najua nimepita.
Okay.
Eh, hata nikirudi kwenye results sijui kama nimepita.
Wacha results zikitoka utaniambia ulipata ngapi. Juu watoto kama wewe huwa mnasumbua sana.
Hapana, sio sikusumbua. Mimi mwalimu alikuwa anatutesa. Akifika class anasema, "I'm giving you 10." Hata kama hukuwa na makosa, "I'm giving you 10." Sio kisa hiyo pia na mimi nikaamua tu hata ni 10.
Sawa sawa ma'am, thank you so much for sharing your story with us. Na mbona unasikiza Radio 47 na hata wewe bado ndio umemaliza shule juzi?
Ah, Radio 47 hapa nyumbani ndio tunasikiza.
Oh, nyumbani mnasikiza madhe na fadhe.
Ah, baadaye yuko mamangu.
Oh, mama yako.
Eh.
Msalimie sana na mwambie Mbaruk amemsalimia na anawawish a happy holiday. Sawa?
Haya, pia wewe nakuisha successful na prosperous year. Haya.
Asante sana.
Sawa.
Thank you so much.